Mimi ningewahi ningekuzaa vile vile. Mimi ndo nawa peke yangu duniani. Unaongeaje hivyo na mimi kama sikuweka tumboni?
Huyu anayemtukana mama yake kama mdogo wake. Ni ngoja nikaombe maji. Samani yetu huyu anayekujibisha ovyo ni mwanao wa kumzaa.
Eh, acha tu babangu. Matumbo yanazaa, yanatoa jamani. Mimi ni mtoto hana heshima kuanzia wazazi mpaka wanaomzunguka.
Kati ya wanaomzunguka hajawahi kukutana na mimi. Naomba nikaongee naye kidogo.
Babangu utadhalilishwa bure, mtoto hana adabu hata kidogo.
Usijali, nimezoea kudhalilishwa, ila nitajaribu kuongea naye kidogo.
Sawa, karibu ndani. Agnesi. We Agi. Anasikia vizuri ila kuitika mpaka ajisikie. Ehe. Kuna mgeni wako hapa ambaye
Usijali mama, nitaitambulisha mwenyewe. Binti, kwa majina mimi naitwa Yombo Manumbu. Ni msamaria mwema tu mpita njia, ila na swali moja. Huu ni mama yako au dada yako?
Wewe na kuhusu nini wewe kakake? Umeporomosha uzee huko ulikotoka kuja kuingilia migogoro ya familia. Wewe na kuhusu nini? Hizo nguvu za kusuluhisha familia ungeweka kwenye kilimo sasa hivi ungekuwa wapi?
Ningekuwa nishavuna huko na sasa hivi ningekuwa hapa na kuuzia nyanya za adabu na vitunguu vya heshima ili utengeneze kachumbari ya huruma kwa mama yako. Maana huna adabu kilo wala selusi. Ubobo tu kama mshono wa goti, ukijikunja umeachia. Wewe mtoto au bandama ya fisi. Eti nimeporomosha uzee huko, nimeingia na mafuriko ya mvi. Unamwongesha mama kama kuchukulia hawala. Eti ningewahi ningekuzaa wewe, ungewahi ungemzaa wewe. Kwa nje tu unaonekana mzuri wa kufyatua watoto. Kwa majibu hayo huwezi kuzaa, ndio maana yeye akatangulizwa. Yaani mama yako wewe angekuwa ndo mwanao, usingemzaa. Angezeekea kiunoni kwako. Kazi kuingiza minara kwenye eneo ambalo halina network. Ukidondoka ghafla hapo kesho atakaye kulia na mama yako. Angekuwa ungekuwa hapo wewe umesimamisha mdomo kama chuchunge unamtukana.
Baba, basi.
Bado verse 2 mama, kama unahisi masikio yatapofuka ingia ndani. Huyu atakiwa aambiwe ajue dunia inaendaje. Mama ni Mungu wa pili. Wewe unamjibu na kurefusha mdomo juu kama unasukutua. Au amekuulia umpendaye. Mpaka mzazi ajuta kutoa yai lake, anaona bora angelikaanga akampa hata mama mkwe. Kwa sababu yai la mtoto kama wewe ni chungu kama shubiri mbichi. Yaani ni chungu kama nyongo ya kenge. Mtoto kama oven chochote kile unapasha tu mpaka mama yako unampasha. Kujitia kichaa kuna vichaa zaidi yako. Ngoja siku likupate gonjwa geni, maana unaonekana ni mzima wa kumix magonjwa. Unapata gonjwa moja hilo halina jina, linakula mifupa, ngozi inaingia ndani. Usinyae mwili kwanza uone na atakaye kuuguza. Udondoke hapo ushinde kwenda hata chooni. Na atakaye kuchambisha. Kwa huo mdomo ushachambisha majani mpaka ndugu. Na hata kuchambisha tofauti na mama yako. Na eneo ya kususe ufa umealisha. Maana utakuwa huwezi kwenda chooni kuamka. Maana gonjwa lishakula mfumo wa kutoa vitu vya ndani. Wewe ukiitwa ukiitika tu umekunya.
Baba.
Eh, mama.
Basi amekuelewa.
Eh, lazima aelewe. Acha mimi niende sasa. Eh. Kamtulize ndani hata saa zima. Hiyo shoti aliyokutana nayo imemgandisha mpaka moyo. Na akizinduka mwambie kesho nitakuja kuuliza maendeleo ya tabia yake.
Sawa.